Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sheikh Sharif Abdul Qadri Al-Ahdal, Rais wa Taasisi ya Hikma Foundation, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, ambaye pia umekuja kumwakilisha mlezi wa Taasisi ya Hikma Foundation, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Temeke, Mheshimiwa wabunge wenzangu, Mheshimiwa mbunge mwenyeji wa jimbo la Temeke, lakini pia mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki Dr. Abdullah Hassan Makame, mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Hikma Foundation Sheikh Nurdin Kishki, mzee wetu Sheikh Hussein Al-Badawi, mashehe wote mliohudhuria hafla hii, ndugu Waislamu wenzangu wote, ndugu wanahabari, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimepewa heshima na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye alipaswa kuwa mgeni rasmi kwenye tukio hili adhimu la siku ya leo. Na kabla sijasema neno moja tu alilonituma, kwanza nianze kurudia tena kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai, lakini pia kwa kutufikisha salama katika siku hii ya leo. Na baada ya shukrani hizo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, naomba niseme neno moja alilonituma Mheshimiwa Waziri Mkuu kulisema mbele yetu, nalo ni kwamba Mheshimiwa Rais ametimiza wajibu wake na serikali anayoiongoza imetimiza wajibu wake, imetoa ushirikiano wa dhati kufanikisha agizo alilotoa Mheshimiwa Rais. Na sasa leo kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu nitawakabidhi rasmi kwenye hadhara hii hati ya eneo nililomuomba Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Waziri Mkuu amenituma niseme Mheshimiwa Rais ana matarajio makubwa na taasisi hii, na kwamba mali hii anayowapa mtaenda kuitendea haki, mtaenda kutimiza yale mliyokusudia kuyafanya katika eneo hili kwa weledi, kwa uaminifu wa hali ya juu. Na hilo ndilo Mheshimiwa Waziri Mkuu ametaka nisisitize kwamba mnachopewa ni mali ya umma, mmepewa na rais wetu kwa upendo wa hali ya juu, kwa imani ya hali ya juu, tusimwangushe. Na mimi kama Muislamu mwenzenu ninapenda kusisitiza tusitie aibu. Tumepewa kama ambavyo mmefanya vizuri miradi mingine, kama ambavyo mmeandaa mashindano ya kusoma Qur'ani ya kimataifa kwa ustadi wa hali ya juu, na hapa mfanye kitu kinachoendana na hadhi hiyo. Kwa kweli mtakuwa mmetuwakilisha vizuri sisi Waislamu wenzenu. Lakini lingine ambalo napenda kusema ni kwa watoto wa Kiislamu, kwa wazazi wa Kiislamu, Taasisi ya Hikma Foundation inafanya vizuri katika elimu. Basi tutumie fursa hii kuleta watoto wetu kwenye shule ambazo zinasimamiwa na taasisi hii, kwa sababu matokeo yake yanaridhisha. Msimamo wake kwenye chati ya shule mbalimbali hapa nchini ni mzuri. Kwa hivyo tuendelee kuwaunga mkono ili taasisi hii iendelee.
Imarika, iendelee kutoa elimu ambayo ina mlengo wa dini yetu ya Kiislamu. Na watoto tunaopata fursa ya kwenda kusoma katika shule hizi za Al-Hikma na shule nyingine zikiwemo shule za umma, tusome kweli kweli. Watoto wa Kiislamu tusome kweli kweli, tusome dini zote, tusome dini yetu, lakini pia tusome na elimu hii ya dunia. Hakuna kitu chenye maana zaidi duniani kuliko elimu. Kwa hivyo ninapenda kutoa rai hiyo kwenu, watoto wote tunaopata fursa ya kwenda shule, basi tuzingatie elimu. Na mwisho, kabla sijakabidhi hati hiyo, ninaomba mambo mawili kwetu Waislamu wa hapa Temeke na Waislamu wa nchi nzima, lakini pia hata wale ambao sio Waislamu watakaopata fursa ya kunisikiliza. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ana nia ya dhati ya kuleta maendeleo ya nchi yetu. Ana nia ya dhati ya kutatua kero na changamoto ambazo zimedumu kwa muda mrefu katika nchi yetu. Sisi Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla tumempa dhamana kupitia kura zetu mwaka 2015. Tuache maneno maneno ya kumsema, ya kumkatisha tamaa, tumuombee dua. Rais huyu anachukia rushwa, anachukia umaskini, anachukia unyanyasaji na ukandamizaji. Ni rais ambaye amejitoa moja kwa moja kuwa mtetezi wa moja kwa moja wa haki za wanyonge na makundi yanayokandamizwa katika jamii. Imejionyesha kwenye msimamo wake kwenye sekta ya elimu. Elimu sasa ni bure mpaka kidato cha nne, haijawahi kuwa hivyo kabla yake. Hii ni kutetea wanyonge, kwa maana wanyonge wasipokuwa na elimu, unyonge wao unazidi maradufu. Hilo moja tu linatosha kuwa sababu kubwa kwetu sisi Waislamu kumuunga mkono kwa nguvu zetu zote Mheshimiwa Rais, na tusiishie kumuunga mkono, basi tufanye dua kama hii kubwa tuliyofanya hapa leo kwa ajili ya Mheshimiwa Rais, ili aendelee kuwa na siha njema, lakini pia aendelee kuchapa kazi kwa ajili yetu. Na ombi langu la pili kwetu Waislamu na Watanzania wote ni kujitoa kushiriki katika chaguzi ambazo zinakuja. Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza tuchague viongozi waadilifu, viongozi waaminifu, viongozi wachapakazi. Kwa hivyo, kwanza sisi wenyewe tujitokeze kuomba nafasi za uongozi, lakini pili, kwa wale ambao watakuwa wamejitokeza kuomba nafasi mbalimbali za uongozi, tuchague walio wema, tuchague walio waadilifu, walio wachapakazi, ambao wanaakisi taswira ya uongozi ambao Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli anautoa kwa ajili ya nchi yetu. Kwa hivyo tuchague viongozi wenye mfano wa rais wetu. Baada ya kuyasema hayo, niwashukuruni sana kwa kunisikiliza, na sasa nitaomba nitumie fursa hii kukabidhi rasmi hati ya viwanja hivi ambavyo Mheshimiwa Rais amevitoa kwa taasisi ya Al-Hikma Foundation.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.